Kwa hiyo idha jaa nasrullahi wal fathu, anaambiwa Mtume, idha nasaraka Allahu ya Muhammad, atakapokupa nusura Allah mola wako ewe Muhammad, ala a'daika, ukawashinda hawa maadui zako waliokukandamiza waliokutesa wewe na watu wako. Wafataha alaika makkata umma alqura, na itakapofika wakati Allah akakufungulia huu mji wa Maka ambao ni mama wa miji yote, senta hii muhimu ikawa chini ya uongozi wako. Qala almufassiruna, wanawachuoni wa tafsiri wamesema, alikhbaru bifathi Maka, taarifa ya kufunguliwa kwa mji wa Maka ukatoka kwenye mikono ya washirikina na ukaingia mji wa Maka kwenye uongozi wa Mtume, kabla wuquihi, kabla ya tukio hilo kutokea, ikhbarun bilghaibi, hii ni habari ya mambo ya ghaibu, na waumini wote sifa yao ni alladhina yu'minuna bilghaibi. Hili ni katika mambo ya ghaibu, maana hilo jambo lenyewe halijatokea, linazungumzwa. Waumini wacha Mungu walikuwa wanayakini hili alilolisema Mtume lipo, litatendeka. Wengine wakasema anajidanganya tu, anajipa moyo, hataishinda wapi Maka. Kwa hiyo hili ni katika matukio ya habari za ghaibu, habari ambazo haziwezi kuthibitishwa na hawasi za kibinadamu wakati jambo lenyewe halijaonekanwa kutokea bado. Fahuwa min ilami nubuwa, hili ni katika jambo linalofahamisha, ni ishara mojawapo ya kuonyesha ukweli wa mtume huyu. Madai yake kwa yeye ni mtume katumwa na analetewa wahi ni kweli, yalithibitishwa kwa vitu kama hivi. Wanasema wanawachuoni, idha jaa nasrullahi wal fathu, itakapokuja nusura ya Allah na kufunguliwa mji wa Maka ukaumiliki, ni jambo ambalo halijatokea, anaambiwa. Waumini waliamini hii ni bishara, ili jambo litakuwa kweli, wakajipanga wakajiandaa, wanalisubiri. Aya ya pili nasema, waraaita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, mji wa Maka ukiwa chini ya mikono yako, ukawa umeimiliki wewe Maka, utawaona watu sasa wanakuja kwenye dini ya Allah makundi kwa makundi, yani watakuja wenyewe kwa makundi kusilimu, watajisalimisha na watakukubali wewe kuwa ndio kiongozi wao. Ukishaipata Maka tu mambo yatakuwa sahali mepesi, na watu pia watashusha pumzi, ule ukandamizaji wa muda mrefu utakuwa umefikia mwisho wake. Waraaita nnasa, na utawaona watu, yadkhuluna fi dini llahi, wanaingia kwenye dini ya Allah, afwaja, makundi kwa makundi. Yani waraaita alaraba, utawaona Waarabu, watu wa eneo la Arabuni pale, yadkhuluna fil islami jamaatin jamaatin, wanakuja kujiunga na Uislamu makundi kwa makundi, sio mtu mmoja mmoja tena. Min ghairi harbin, watakuja wenyewe bila ya vita, bila ya kusukumwa, wenyewe watakuja wasilimu. Min ghairi harbin wala qitalin, pasi na mapambano wala vita, watakuja wenyewe waingie kwenye Uislamu. Wadhalika baada fathi Maka, tukio hili lililosimuliwa kabla halijatokea lilitokea baada ya Maka kuingia kwenye mikono ya Uislamu. Sarat al-arabu taati min aqtari al-ardi, Waarabu na makabila yao walikuwa wanakuja pale Maka kutoka sehemu mbalimbali za ardhi ya eneo la Arabuni. Taiatan, wanakuja kwa utiifu wenyewe, kwa ridhaa zao, kwa hiari yao. Qala Ibn Kathir, mwanawachuoni Ibn Kathiri anasema, inna ahya al-arab, maeneo yale ya bara Arabu, kanat tantadhiru fatha Makka, yalikuwa yanasubiri. Watu wa maeneo ya Arabuni walikuwa wanasubiri Maka ianguke. Wanajua kinachohubiriwa na kinachopingwa ni kweli, lakini wakaona sasa hivi hatuwezi kufanya maamuzi ya haraka haraka, shari itakuwa kubwa.
Tusubiri. Huyu bwana Muhammad anatangaza yeye ni mtume wa Mungu, anawaonya watu na siku ya mwisho, anawaambia ibada ya masanamu ni ushirikina, wa kustahiki ibada ni Mola aliyeumba mbingu na nchi. Ni mambo yanaingia akilini, lakini jamaa zake mwenyewe, wazee wake mwenyewe wanamwambia muongo, si mtume yeye, kakufuru miungu wa wazee wake, wanampinga. Sasa hii mechi sisi hatuiwezi. Wale Waarabu walikuwa wanasubiri, wasema hii mechi kubwa, huyu anajitangaza vingine, ndugu zake mwenyewe wanampinga na nguvu kubwa inatumika. Kwa hiyo watu wengi, kabila ndogo ndogo zile zilizokuwa dhaifu, pamoja na watu binafsi waliokuwa wana akili zao timamu, walisema hebu tufanye subira kidogo, kama huyu ni kweli mtume wa Mungu atashinda tu siku moja, akishinda tunamuunga mkono, na kama ni mzushi kama wanavyodai watu wake hawezi kufanikiwa, watamudu watu wake, tutapumzika na hii mivutano isiyokuwa ya lazima. Kwa hiyo walikuwa watu wengi wanasubiri ushahidi kamili. Kwa hiyo maeneo ya Arabuni kana tantadhiru fatha Makka, yalikuwa yanasubiri Maka ianguke, ule utawala wa Maka uanguke. Yani kama huyu ni mtume wa Mungu ataiangusha hii serikali ya Maka, atauondoa huu uongozi uliopo hivi sasa ambao unatumia nguvu nyingi kupita kiasi ambazo hata hazikuhitajika. Kwa hiyo walikuwa wanalisubiri hilo tukio. Yaquluna, walikuwa wanasema hawa Waarabu, in dhahara ala qaumihi fahuwa nabiyun, huyu bwana kama atawashinda watu wake atakuwa mtume kweli. Wanasubiri hilo jambo. In dhahara ala qaumihi, kama atawashinda watu wake akiwaangusha hawa, fahuwa nabiyun, atakuwa ni mtume kweli wa Mungu. Maana si jambo la kitoto. Mtu kaanza peke yake, hana hata bodyguard, hana chochote, anahubiri tu malinganizi yake kwa mdomo. Watu wana majeshi, wana silaha, wana mali, wana kila kitu, wanamwambia we muongo, hatukuamini. Wengine wakakaa pembeni, wasema tusubiri hii mechi itaishaje, nani ataibuka mshindi? Atakaibuka mshindi ndo tutamshangilia. Kwa hiyo Waarabu wengi walikuwa wanamsubiri Muhammad awashinde watu wake, na walikuwa wanasema in dhahara ala qaumihi fahuwa nabiyun, kama atawashinda hawa watu wake bila shaka atakuwa ni mtume kweli. Falamma fataha Allahu alaihi makkata, baada ya Allah kumpa mji wa Maka mtume wake, dakhalu fi dini llahi afwaja, watu walifanya maamuzi ya haraka haraka, wakajiunga na mtume, wakaingia kwenye dini ya Allah makundi kwa makundi, wakajiridhisha huyu ni mtume wa Mungu kweli. Upinzani uliokuwa mbele yake mkubwa, hali yake binafsi aloanza nayo ilikuwa dhaifu, lakini mpaka kagain momentum akaangusha dola hii, huyu ni mtume wa Mungu kweli, ana msaada wa Mungu. Watu wakasilimu. Falam tamdhi sanatani, baada ya fathu Maka haikupita hata miaka miwili, baada ya Maka tu kuanguka. Falam tamdhi sanatani, haikupita hata miaka miwili, hata stawthaqat jaziratul arabi imanan, bara Arabu yote ikawa ni ya Waislamu. Maana ilikuwa yote ni ya washirikina, wana miungu yao ya jadi, masanamu. Baada ya miaka miwili tu kuangushwa Maka, watu wakatupilia mbali ibada ya masanamu na wakawa Waislamu waumini wa Mungu mmoja. Kwa hiyo dini ya Arabuni ikawa ni Uislamu. Walam yabqa fi sairi qabaili al-arabi, hapakubakia katika makabila mengine ya Waarabu, sio Maka na Madina tu, makabila yote ya Waarabu hapakubakia katika kabila nyingine za Waarabu illa mudhhiru lilislami, kabila zote kubwa kubwa zenye watu wengi na ndogo zenye watu wachache, zote zilikubali Uislamu, zikaudhihirisha Uislamu wao kwa vitendo. Naonyesha walikuwa wanakandamizwa tu, na wao wakawa wana nidhamu ya woga. Walipopata msaada huo, basi wakawa hawana woga tena, wakakubali ukweli na wakawa ni Waislamu.
Sasa taarifa imemalizia kwenye aya ya 3. Allah akamwambia mtume wake, ukiona mambo hayo yamefanyika, Maka iko kwenye mkono wako, unaiongoza wewe, watu nje ya Maka sasa wameukubali Uislamu. Ukiona hayo yanafanyika, fasabbih bihamdi rabbika, kazi yako sasa itakuwa ukithirishe sana tasbihi, kila wakati umsabihi Allah na kumuhimidia. Tasbihi ni kusema subhanallah, Allah ametakasika, na tahmidi ni kusema alhamdulillah, Allah ndiye mwenye kustahiki sifa njema zote. Kwa hiyo kithirisha sana tasbihi na tahmidi ukiona sasa Uislamu umekubalika. Yani maana yake fasabbih rabbaka wa'azimhu, msabihi sana Mola wako Maka ikishindwa, na umtukuze sana Mola wako. Multabisan bihamdihi, tasbihi hiyo uiambatishe na kumuhimidia, yani kumpa sifa zake anazostahiki. Ala hadhihi ni'am, kwa neema hizi alizokuneemesha. Hizi ni neema kubwa za Mola wako. Washkurhu, na umshukuru Mola wako, ala ma aulaka, kwa kile ambacho kakupa feva wewe, kakutukuza kwacho, kakupa thamani ya juu. Minan nasri, kwa kukupa ushindi dhidi ya maadui zako waliokuwa wana nguvu. Kitu alichokupa wewe feva, minan nasri ala al-a'dai, kakupa ushindi juu ya maadui zako wamekusumbua kwa muda mrefu, lakini utapumua baadaye. Wa fathul biladi, na pia Allah atakupa ufunguzi wa miji mingine, itakuwa imesilimu yenyewe bila ya nguvu, haitokusumbua tena. Waislamu alibadi, na watu wenyewe wataukubali Uislamu kwenye nyoyo zao. Kwa hiyo utapata ushindi dhidi ya maadui waliokukwaza, halafu Allah atakufungulia na miji mingine itakuja chini yako yenyewe ikupe mkono wa baya wa kukubali wewe ni kiongozi wao. Waislamu alibadi, na waja wa Allah wenyewe wataslimu, hawatokuwa na mashaka na wewe. Maka tu ikianguka, mambo yote huko nje yatakuwa ni mepesi, yatafunguka. Wastaghfiruhu, kwa hiyo umsabihi na kumuhimidia Mola wako kwa neema hii, na mwisho wastaghfiruhu, ukithirishe sana kumuomba Allah msamaha. Istighfari ni maneno unaosema astaghfirullah, na muomba Allah msamaha. Kithirisha sana tasbih, tahmid na istighfari ukiona mambo yameshakuwa mepesi, kama kwamba unaendea kurelax sasa, shida, mashaka, vita itakuwa vimeisha. Yani maana yake ujumbe ulioko hapo, utlub minhu lmaghfirata, iyo wastaghfirhu, utlub min Allahi lmaghfira, omba msamaha kwa Mola wako. Kithirisha sana maneno ya kumuomba msamaha Mola wako. Unaweza ukajiuliza kwa kosa gani alilofanya? Hana kosa. Hata na wewe, hata kama hujafanya kosa, jione hujafanya kosa, lakini kule kumuomba Allah msamaha ni kuonyesha upungufu wako kwamba wewe ni dhaifu na Allah ndo mkamilifu. Ni ibada miongoni mwa ibada na ni dhikri miongoni mwa adhkari za kumdhikri Allah. Usema astaghfirullah alazima alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Muombe msamaha kwa sababu hakuna kiumbe mkamilifu, wote tuna madhaifu, ukamilifu uko kwake Allah peke yake. Kwa hiyo hata Mtume kaambiwa hivyo. Ukiona Maka imeshindwa na miji mingine inasilimu, inakuja kuingia kwenye Uislamu, watu kwa hiari zao wanakubali Uislamu, basi wewe lete tasbih, tahmid na istighfari. Hii istighfari utakayoomba laka waliqaumika, jiombee mwenyewe msamaha kwa weakness yoyote ambayo imetokea baina yako na Mola wako, na wewe kuomba kwako msamaha pia ni kwa niaba ya umati wako, unawaombea msamaha umati wako kwa weakness zao nao watazokuwa nazo, madhaifu yao. Omba wewe msamaha na uwaombee msamaha watu wafuasi wako. Na kuomba kwa Mtume hakurejeshwi bure. Sote Mtume anatupenda, anatuombea mazuri, kama ambavyo Allah aliyetuumba na mwenyewe anatupenda na anatutakia mazuri.
Kwa hiyo analolifanya Allah kamuamrisha na mtume wake afanye vivyo hivyo. Innahu, hakika yeye Allah, kana tawwaba, ni tabia yake endelevu, anakubali toba za waja wake, hata wanaomfanyia maasi makubwa makubwa, wakitubu anawakubalia toba zao. Innahu, hakika yeye Allah, kana tawwaba, hajawachapo kuwa ni mwenye kukubali toba ya viumbe wake, hata kama wamefanya makosa ya aina gani, wakitubu anawakubalia toba zao. Innahu jalla waala, hakika ya Allah mwenye utukufu na ndiye mwenye cheo cha juu kuliko wenye vyeo wote. Kathiru tauba, anakubali sana toba. Azimu rahma liibadihi almu'minin, ana rehema kubwa kwa waja wake waumini. Waumini Allah anawarehemu sana, wasiokuwa waumini ndo wanaikataa wenyewe hiyo rehema, lakini Allah kwa waumini ni mwenye rehema sana. Hiyo ndo tafsiri ya hizo aya tatu za Suratu Nasri. Idha jaa nasrullahi, itakapokuja nusra ya Allah, walfathu, na kushindwa kwa mji wa Maka ukaingia kwenye himaya ya Uislamu, waraaita nnasa, na ukiwaona watu, yadkhuluna fi dini llahi, wanaingia kwenye dini ya Allah, afwaja, makundi kwa makundi. Hiyo ni ishara ya kwamba lengo la kazi uliotumwa limefikia mwisho, ushakamilisha jukumu lako. Sasa kitakachobaki hapo, fasabbih bihamdi rabbika, lete tasbihi kwa kumuhimidia Mola wako, wastaghfirhu, na umuombe msamaha Mola wako, innahu kana tawwaba, hakika yeye Allah hajawacha kuwa ni mwenye kukubali toba kwa waja wake. Hadhihi sura alkarima, sura hii tukufu tunamalizia. Hadhihi suratu alkarimatu, sura hii tukufu, fiha na'yu nabii sallallahu alayhi wasallam, ujumbe uliomo ndani yake ni kama kuna ishara ya msiba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni kama bishara au tangazo au taarifa ya kwamba uhai wa Mtume umekwisha. Kaletwa kwa lengo maalum, kishafanya kazi kwenye lengo alilotumiwa, sasa finally anaendea kwenye kumalizia. Hasa kama kazi aliyopewa ishafika mwisho wake, kishamaliza kazi yake, hatakuwa na maisha tena ya kuendelea kuishi. Mmefahamu eh? Watu wengine wanasema hii ndo sura ya mwisho kushuka kwenye Qur'ani. Wengine wanasema hapana, aya za mwisho kushuka kwenye Qur'ani ziko kwenye Suratul Baqara, ile aya 181, aya 281 inayosema wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yudhlamun. Wanasema hiyo ndo ya mwisho kabisa kushuka. Sasa wengine wanatofautisha, wanasema kushuka sura kamili kama sura hii ndo ilikuwa ya mwisho, ile ilikuwa ni aya tu. Lakini wengine wanasema hapana, aya ya mwisho iliyoshuka kwenye Qur'ani baada ya hiyo hakujashuka aya nyingine, ni ile iliyoshuka katika Hijjatul Wadai, hija ya mwisho alohiji Mtume, aya iliyosema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Wanasema ile ndo ilikuwa aya ya mwisho, kwamba leo nimekamilisha dini yenu, nimetimiza neema zangu zote nilizokupangieni hapa, leo zimetimia, nitaridhika na nyinyi ikiwa mtaishi kwenye dini ya Uislamu. Nje ya Uislamu sina radhi na mtu. Kwa hiyo wewe unajiita Muislamu, unaishi Kiyahudi, huna radhi ya Mungu. Unajiita Muislamu, unaishi kwenye mila ya Kikristo, Allah hayuko radhi na wewe. Unajiita Muislamu, umejichagulia kuishi kisiasa, Allah hajaridhika na wewe. Anataka uwe Muislamu. Karidhika na wewe ikiwa Uislamu ndo mwenendo wako wa maisha, yani uishi Kiislamu. Ndo aya ya mwisho hiyo. Sasa wewe jitie pambani, usielewe kinachosemwa, fanya utakavyo, humshindi wala humkomoi mtu. It's a matter of your own choice, ni maamuzi yako mwenyewe tu. Kama huamini umeumbwa na huamini kuna siku utakutana na Muumba, Kama huamini unatakiwa leo ndo ujitayarishe na hiyo siku, fanya utakavyo, vuruga tu. Halazimishwi mtu, la ikraha fi dini. Lakini kwa mwenye kusoma aya akazielewa, anatakiwa azifanyie kazi, azipe haki yake. Kwa hiyo sura hii inatabiri kwamba Mtume aliletwa kwa lengo maalum, kaja hapa for the special mission, ilikuwa inaenda mwishoni. Inatabiri kwamba akishamaliza jukumu lake hataendelea tena kubaki. Ndio hiyo nai. Nai ni taarifa ya msiba. Walihadha, kwa sababu hiyo, tusamma suratu tawdii. Watu wengine wanaita ni sura ya kuagia. Wa hina nazalat, ilipoteremshwa sura hii, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li Aisha, Mtume alimwambia mkewe mama Aisha radhiallahu anha, ma arahu illa hudhuru ajali, ninachokiona sasa mbele yangu si chengine ila naona muda wangu wa kuishi umeisha. Ninachokiona hapa, message inayopatikana hapa, ma arahu, sioni zaidi ya kwamba ila hudhuru ajali, muda wangu, ajali yangu imeshafika, wakati wote kuanzia sasa mimi naondoka. Waqala Ibn Umar, na bwana Abdullah ibn Umar, huyu ni mtoto wa Umar ibn al-Khattabi, ni sahaba naye vile vile. Ibn Umar naye amesema nazalat hadhihi suratu, iliteremka sura hii bimina, kwenye eneo la Mina. Mina ni Maka, mfahamiana. Ibn Umar anasema hii sura iliteremka Mina fi hijjatil wadai, kwenye ile hija ya mwisho aliyohiji Mtume. Baada ya hija hiyo mauti yake yakawa yako karibu. Thumma nazalat, halafu ikateremka tena alyawma akmaltu lakum dinakum. Baada ya sura hii kusomewa Mtume, halafu ndo ikashuka ile aya inayosema huko huko Maka Mina, ikashuka aya inayosema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Leo nimekamilisha dini yenu, yani Uislamu umekamilika, hautohitaji nyongeza wala kukopewa kitu, kuazimiwa kitu, yani Uislamu wenyewe unajitosheleza, umekamilika. Wa atmamtu alaikum ni'mati, kama Mola wenu neema zangu kwenu waja wangu nimezikamilisha leo. Leo nimekukamilishieni kila neema, hamuhitaji kudai, kuomba, kukopa, kuazima, kuiga, yani Uislamu umekamilika leo. Waraditu lakumul islama dina, kwa hiyo mimi nimeridhika na nyinyi endapo Uislamu utakuwa ndo mwenendo wenu wa maisha. Anayetaka radhi ya Mungu aishi Muislamu mpaka mauti yanamfika, yamfike akiwa Muislamu, huyo ndo anakufa na radhi ya Allah. Akifa kwenye maeneo mengine nje ya Uislamu kajiharibia mwenyewe. Radhi ya Allah kwa mja wake abakie kwenye Uislamu wake mpaka dakika ya mwisho. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, msije mkafa nje ya Uislamu, msije mkafikwa na mauti nje ya mila ya Uislamu. Hapo ndo mtakuwa mna radhi ya Mola wenu. Lakini unakufa na murji, huna radhi, maana hiyo sio mila ya Uislamu. Unakufa kwenye viaga vya zinaa na janaba ya zinaa, we huko katika mila ya Uislamu, ulishaukana Uislamu. Faasha baadahuma an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Ibn Umar anasema baada ya kushuka aya hizi, hii Suratul Fath na ile aya iliyoko katika Suratul Maida, Mtume baada ya aya hizi aliishi 80 yauman, siku 80. Hata miezi mitatu haijatimia. Miezi mitatu si siku 90. Aliishi siku 80 baada ya aya hizi kusomwa. Waruya, na inapokewa au imesimuliwa hadithi, rawa al-Imamu al-Bukhari, amesimulia hadithi Imamu Bukhari an Ibn Abbas qala, hadithi aliyosimulia Bukhari imetokana na sahaba Abdullah ibn Abbas. Ibn Abbas amesema Kana Umaru, alikuwa Umar ibn al-Khattabi, khalifa wa pili wa Uislamu. Kana Umaru yadkhuluni, kana Umaru yudkhiluni ma ashyakha Badri. Umar wakati wa utawala wake, wakati wa ukhalifa wake, yani Umar wakati huo ndo kiongozi wa Waislamu. Abdullah ibn Abbas alikuwa ni mdogo, maana yake yeye Mtume kafa, Ibn Abbas bado ni mdogo kwa umri, mdogo kwa maana ya mdogo, lakini ndo age za baligh sana. Maana naona bado wakati wa hijra hawa walikuwa watoto wachanga au wadogo sana, lakini baada ya muda huo tena Mtume kufa walikuwa washachuchuka kidogo, wana maarifa, wamejifunza mengi. Kwa hiyo Ibn Abbas anasimulia wakati wa uongozi wa Umar alikuwa ananiingiza mimi kwenye vikao. Kana yudkhiluni, ananiingiza mimi Umari ma ashyakhi Badrin, kwenye vikao vya wale watu wakubwa wakubwa, wale walioshiriki vita vya kwanza vya Uislamu, vita vya Badri. Walikuwa wana hadhi zao, wana shura zao. Vikao hivyo vikifanyika vya watu muhimu, Omar alikuwa ananiingiza na mimi vikaoni. Fakaanna ba'dhum wajada fi nafsihi, kama kwamba kuna yoyote kati ya wale wazee alikuwa anaona shida katika nafsi yake, hapendi mimi kuingizwa kwenye kikao cha watu wazima. Kuna watu walikuwa hawapendi, wanapata kitu kibaya ndani ya nafsi zao dhidi yangu. Faqala, mmoja katika hao wazee wa Badri akasema, lam nadkhul hadha maana, huyu kijana asiingie kwenye kikao chetu, situingizie watoto humu, huyu kijana asiingie na sisi. Walana abnau mithluhu, na sisi kama watoto tunao kama yeye, hatujaingiza watoto wetu humu sisi. Omar, vipi unatuingizia watoto? Lakini huyu jamaa huyu Ibn Abbas alikuwa kichwa, sio mtoto, kwa sababu mtoto tu umri wake, alichokuwa nacho kwenye ufahamu ndo Omar alichompandishia thamani. Mtoto ndio, lakini alikuwa anayajua mambo watu wazima hawayajui. Alikuwa na maarifa makubwa ya ilmu, kaombewa dua huyu na kaka yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manake huyu anaitwa Abdullah ibn Abbas, Abbas ibn Abdul Muttalib, na Mtume anaitwa Muhammad ibn Abdullah, Abdullah ibn Abdul Muttalib. Umefahamiana eh? Kwa hiyo Abbasi Mtume ni ami yake, kwa hiyo huyu ni mtoto wa ami yake. Alikuwa ana kipaji cha ziada na Mtume kamuombea dua, na dua ya Mtume haianguki patupu. Alikuwa ni mwenye upeo mkubwa wa kusoma na maarifa mengi na fani mbalimbali za ilmu wakati wa umri wake mdogo. Kwa hiyo Omar alikuwa anamthamini kwa elimu yake, hakuangalia umri wake. Alikuwa anajielewa pamoja na utoto wake, ni mtoto anayejielewa. Sasa Omar alikuwa ananufaika naye sana huyu kijana. Na kama viongozi, uongozi, viongozi hulelewa, si mnajua? Kuna vitu vingine huwa sipendi niviseme. Umoja wa vijana sijui wa CCM, UVCCM nini, wanaandaliwa viongozi watakuja kuongoza baadaye, si unaona vitu kama hivyo? Kwa hiyo ana uwezo Omar wa kutrace vipaji na alikuwa anavitumia, anaviandaa. Watu wakahoji maamuzi yake ya kuingiza huyu kijana, wanasema kama watoto, mbona sisi tunao hatujaingiza watoto? Watoto wenu na huyu wanafanana? Hawafanani. Umefahamiana eh? Faqala, kwa hiyo Omar alipopata kwiri, alipopata hoja kwa watu, akasema innahu man alimtum, innahu man alimtum, nyinyi mnajua huyu nani? Omar anamtetea Ibn Abbas, nyinyi mnajua huyu nani? Kwani mnamtazama kwa umri wake tu, mnamjua huyu nani? Fadaani dhata yaumin, Ibn Abbas anasema siku moja Omar akaniita, kamwita huyu mtoto Ibn Abbas. Fadaani dhata yaumin, Umar akaniita siku moja, faadkhalani maahum, akaniingiza pamoja na wale wazee kwenye kikao chao hicho cha shura, wanapanga mambo sensitive. Siku moja Umar akaniita akaniingiza na hao wazee. Qala, akasema Umar, fama raaita annahu daani illa liyurihim, fama raaitu annahu daani illa liyuriyahum. Ibn Abbas anasema kwa rai yangu mimi nimeona leo kaniita huyu kwa lengo maalum, anataka awafahamishe hawa wazee mie nani, anataka awafahamishe kwa nini ananiweka mbele mbele, kwa nini ananiingiza ingiza humu. Nimeona kama hicho kitu ndo alichotaka kukifanya Umar, ambaye ndo kiongozi wa dola ya Waislamu wakati huo. Faqala Umaru, alipomuingiza kwenye hicho kikao, Umar akasema kuwaambia watu wa kikao, wajumbe wa kikao. Umar kasema kuwaambia wajumbe wa kikao, na Ibn Abbas yumo. Kawauliza wale wajumbe wa kikao, ma taquluna fi qauli llahi taala, ndugu wajumbe, munasemaje kuhusu kauli ya Allah? Na kauli ya Allah inakuwa ni aya ya Qur'ani. Omar anataka aisome aya mbele ya hao wazee, wamwambie aya hiyo wanaifahamu vipi, maana yake nini. Imeshuka kwa Kiarabu na wao ni Waarabu, wanafahamu vizuri lugha yao, lakini kuna vitu vingine hata kwa hao Waarabu walibaki wanauliza maswali, hapa pamekusudiwa nini ewe mtume wa Mungu? Au wanaulizana wenyewe kwa wenyewe, aliye na maarifa zaidi anaulizwa na wenzake ambao wamekosa maarifa. Ndio inavyokuwa. Kwa hiyo Umar akawauliza wajumbe wa kikao, munasemaje kuhusu kauli ya Allah inayosema idha jaa nasrullahi wal fathu? Hii ni aya fupi tu, ina maneno mangapi haya? Matano tu. Idha jaa nasrullahi wal fathu, mnasemaje kuhusu hii aya, maana yake nini? Faqala ba'dhum, baadhi ya wajumbe wakasema, amarana bi an nahmidallaha wa nastaghfirahu idha nasarna idha nusirna wa futiha alaina. Allah ametuamrisha kwenye hiyo sura tumhimidie sana, tumsabihi sana na tumuombe msamaha tutakapopewa nusra. Rai ya baadhi yao wakasema hiyo sura imetuamrisha tumsabihi sana Allah, tumuhimidie, tumuombe msamaha atakapotupa nusra. Ndio maneno yaliyomo kwenye sura, si mnaona? Mmoja akasema hivyo. Wasakata baadhuhum, wengine wakanyamaza kimya, hawakujibu chochote. Wengine wasakata baadhuhum, wakanyamaza kimya, hawakujibu chochote. Falam yakul shay'a, hawakusema chochote. Bila shaka hawa huwa wanasubiri wao waambiwe, wewe unaona ina maana gani? Umefahamiana? Waliokuwa wana idea wamesema wanachokifahamu, wengine wakanyamaza. Faqala li, Omar akaniambia mimi, yani akaambiwa huyu mdogo sasa, dogo wewe unasemaje? Si mnavyosema sasa kwa lugha zenu naongea. Faqala li, Omar akaniambia mimi, unasemaje kuhusu hii aya idha jaa nasrullahi wal fathu, kauli ya Allah mpaka mwisho. Akadha taqulu ibn Abbas, na wewe Ibn Abbas unasema kama walivyosema hawa, unaielewa elewa vipi? Qultu, mimi nilipoulizwa nikasema hivi, la, hapana, mimi sijaielewa kama walivyoielewa hao waliosema kwamba tumeamrishwa tusabihi, tuhimidie, tulete istighfari. Mimi sijaielewa hivyo. Mtoto huyu sasa, watu wazima washasema, yeye anasema hapana, mimi nimeelewa tofauti. Kaambia msidharau watu, utamkuta njiani mtu wa ovyo ovyo, huyo bwana ana vitu vyake kapewa na Allah, usimdharau mtu yoyote. Mefahamiana? Mtoto asema hapana, mimi sijaielewa kama walivyoielewa wao.
Qala Umar akasema, fama taqulu, wewe sasa unasemaje kuhusu hizi aya? Qultu, mimi nikasema, huwa ajalu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mlivyoielewa mimi hii sura imekuja kututabiria ajali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaletwa kwa lengo maalum, kwa muda maalum, muda ulikuwa unaelekea kwisha, anapewa notice. Na sisi ndo tunapewa taarifa kwamba kazi aliyopewa huyu mtu keshakamilisha vision yake, kaendea vizuri mission yake, katengeneza responsibilities, halafu jukumu alilopangiwa limeshakamilika. Ndo nilivyoelewa mimi. Huwa ajalu rasulillahi sallallahu alayhi wasallama alamahu iyahu. Ibn Abbas ndo alivyosema, ni muda wa Mtume sallallahu alayhi wasallam umeisha wa kazi yake, Mola wake ndo alikuwa anampa elimu, anamfahamisha, anamtambulisha kwamba kazi uliyopangiwa, majukumu yako yanaenda kukamilika. Kwa hiyo sasa kumalizia, basi unatakiwa uwe hivi, umalizie hivi. Faqala Umar akasema, faqala akasema huyo Allah kumwambia mtume wake, idha jaa nasrullahi wal fathu, itakapofika nusra ya Allah, ikija nusra ya Allah ambao ni ushindi utapewa wewe, maadui waliokunyanyasa sana utawashinda mwisho wake. Wal fathu, na kufunguliwa wewe mji wa Maka uwe chini ya uongozi wako. Fadhalika alamatu ajalika, ukiona jambo hili limefika ni alama ya kwamba muda wako wa kazi umeisha, ulilotumiwa tayari limekamilika. Ibn Abbas anamfahamisha Umar ibn al-Khattab. Sasa ikiwa muda wako umeisha, basi malizia hivi, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Lete sana tasbihi, tahmidi, istighfari, kuwa ni mtu wa dhikri sana, ili utakapomaliza muda na kuondoka unaondoka vizuri. Innahu kana tawwaba, Mola wako ni mwenye kukubali toba za waja wake. Faqala Umaru, Ibn Abbas alipotoa ufafanuzi huo, Umar akasema, wallahi ma a'lamu minha illa ma taqulu, wallahi na mie mwenyewe niliyowauliza hawa sijafahamu zaidi ya ulichosema wewe Ibn Abbas, na mie hii sura nimeifahamu hivyo. Kuna visa vingine vimesimliwa, Mtume alipowasomea masahaba hii sura, Umar alilia sana, wengine wakashangaa, huyo Umar vipi? Hapa kinachomliza nini sasa? Sasa unalia nini? Hapana cha kuliza hapa. Tushasomewa habari za moto na adhabu zake na mambo mengine, hujalia. Unakuja kulia kwa hii sura. Walipokuja kukaa naye faragha, wakamuuliza, wakamhoji na akawapa jawabu, na wao wakalia. Aliwaambia, naona kama muda wa maisha ya mtume umeisha, tutamkosa. Sisi tunajivuna tuna kiongozi imara, tukikwama tukikwaruzana tunarudi kwake tunapata ufumbuzi. Akiondoka huyu maisha yataendaje jamaa? Ndo kilichomliza kwamba tunaondokewa. Wallahu aalamu. Kwa leo tuishie hapo. Na maswali nimepewa, lakini kwanza nimechelewa kuja, alafu naona huu mtindo huu wa maswali tuutafutie namna. Maswali yanakuja nje ya mada, yanatoka kwa akina mama huku, ni muhimu, lakini na haya leo nimepata mawili na yaakhirisha mpaka kesho inshallah. Nitakuja kuyajibu haya na lile la juzi la wiki iliyopita, nalo moja nimelihifadhi. Mtaniwia radhi kwa leo akina mama, maswali yenu nitakuja kuyajibu kesho insha Allah. Tuombe uhai uwepo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina Inna tubna ilaika wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.